Jamani, habari za saizi, kwa mara nyingine tena ni mimi mwenyewe mkurugenzi wa Mjenzi wa Nyumba TZ, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Sasa basi tuongee tu ukweli, yaani serious kabisa, hii sio masiara. Mara zote nimekuwa nikisema ukweli na hata sasa nasema ukweli. Mabosi mnazingua, 90% ya mabosi mnazingua, yaani akili zenu ziko sawasawa kweli nyinyi? Nyinyi mabosi yani mnatupatia kazi, mlio wengi ni wachache sana wazingui. Najua watu mnaanza kujiuliza, huyu mtu anasema tunazingua, tunazingua vipi? Tunashindwa kuzielewa akili zenu. Kwanza kabisa, unapata wazo la kujenga nyumba, unatafuta pesa, unanunua kiwanja, eh? Unatafuta mtaalamu wa kuchora ramani, anaidesign ramani, unailipia vizuri kabisa. Unamtafuta mtaalamu wa makadirio ya ujenzi, anakadiria, anapiga mahesabu, matirio yote, kila kitu vizuri kabisa, kinanunuliwa, vifaa vinapelekwa site. Unaandika barua za maombi kwa mkurugenzi kwa ajili ya kuomba kibali cha ujenzi, unalipia, unapewa kibali cha ujenzi vizuri kabisa, bila usumbufu, yaani kote unaenda sawa kabisa. Inafika hatua unamtafuta fundi wa ujenzi, wewe mwenyewe unamtafuta, ikiwa umemkuta site sehemu anajenga, au unamfahamu na namba yake ya simu unampigia. Kwani kwa njia yoyote unaweza kuta kuna rafiki yako alikuwa anajenga, ukamwambia bwana, naomba fundi wako kuja kujengea pale na mimi aje nijengee. Inafanyika hivyo vizuri. Fundi mnakutana, mnaonyeshana ramani, mnafikishana site vizuri bila shida yoyote. Hatua ya mwisho mnapatana, haijalishi mtakuwa mmepatana shilingi ngapi kwenye kazi yote ile, kwa sababu bei inatofautiana kulingana na kazi. Baada ya hapo mpaka mnapatana hapo, mnaenda vizuri kabisa, hakuna changamoto yoyote, mnaanza kazi. Hapo ndio mizinguo inapoanza. Ukumbuke kwa hiyo tumelipia mpaka hatua kwangu mimi tumefikia, mimi fundi na nita tunapatana. Kitendo cha mimi kupatana, maana nikianza kufanya kazi nahitaji hela. Naanza kazi, unashuhudia kazi inaenda vizuri, unaiona wewe mwenyewe kabisa. Wakati mwingine unashinda hapa kwa site. Inafika jioni, naomba hela, nipe hela zangu za kazi ninayoendelea kuifanya. Unaanza kuniletea mambo ya ajabu ajabu. Oh, mbona hukuniandaa mapema? Hivi akili zako zipo sawa sawa? Mimi nikuandaa mapema, mimi nilikuwa ile wazo la kujenga, mimi nilikupa. Mimi nilikuandaa kuanza kujenga. Wewe boss, wewe mmoja wa watu ambao wewe unanitazama, unaona wewe ni boss, achana na mafundi. Wazo la mimi kusema utafute ununue kiwanja, nilikupatia mimi? Mimi nilikuandaa. Nilikwambia mapema. Mimi nilikufuata nikakwambia mapema uanze kujenga. Mimi nilikufuata nikakwambia mapema ununue matirio. Ujenzi umeanza. Nilikufuata mpaka tukaenda tukapatana na bei. Tunapopatana na bei ulijua nitajenga kule. Tulipatana yani sasa. Tumeanza ujenzi. Nahitaji hela. Oh, mbona kuniambia mapema? Kujenga mimi ndio nilikwambia. Mimi nilikwambia uanze kujenga. Nauliza tena, hayo mawazo yote ya maandalizi yote, kwa sababu unaweza kukuta kazi yenyewe tunayoifanya mimi, malipo yangu unaweza kuwa labda ya thamani ya shilingi milioni 3 ya 200,000, eh? Kwa sababu kazi ni thamani ya kumlipa fundi milioni 3, ina maana gharama zake zote za ujenzi ni zinakaribia kwenye milioni 20 hapa, na milioni 14 kumi na ngapi. Tukifika tu kwangu mimi hapa kwenye pesa za Tanzania hizi milioni 3, oh, mbona kuniandaa? Mbona kuniambia mapema? Mimi niliwahi kuja kwako nikakwambia mapema uanze ujenzi. Na kama wewe ulikuwa unaona hujajiandaa, unasubiri mpaka uandaliwe, uliniita kufanya nini? Kwa akili yako timamu wewe, yaani kama wewe unajiona zipo timamu kabisa, ni kichwa au kichwani zinachaji vizuri, zipo timamu vizuri kabisa. Nyingine zote umelipia. Mimi sijakujani, sikukuandaa mimi wala sikukwambia mapema mimi. Inapofika mimi fundi nimejenga na kufuata, unipe pesa zangu, unipe chango. Vijana wa saizi Kitanzania tunaita nipe maokoto. Bosi, ndio muda wa maokoto. Oh, mbona hukuniandaa mapema? Kwa hiyo nataka kuandaliwa. Yaani wewe unipatie kazi alafu mimi niandae kulipa. Ina maana hizo hela hujaziandaa. Umeanzisha ujenzi una hela. Kwa vitu vingine vyote vya kulipia hela unazo, lakini ya kumlipa mimi fundi hauna. Alafu nikisema mabosi wa saizi mnazingua, mnazo wao mafundi wa saizi wana majibu. Wafundi wa zamani ndio ulikuwepo. Au wa zamani miaka 70 60 kwa ambao unasema walikuwa vizuri, wewe ulikuwepo. Kwa nini usingeenda kuwaita wa mafundi wa zamani?
Ambao hawana majibu mazuri ya ajabu. Kama uliona hujajiandaa, unasubiri mpaka mimi nikuandae, ungeviacha vile vitu vyako pale viendelee kaa site, ungebaki na ramani yako na ramani inaliwa, si unaitunza? Weka soft copy yake hata kwenye simu. Sio mpaka mimi nimeanza kazi nakuja, bosi, zingatia maokoto. Oh, mbona hukuniandaa? Tena wengine mlivyo na jeuri. Tunashinda vizuri wote muda wote vizuri. Ikifika saa 10 ile 10 11 naenda saa 11 mnajifanya nyinyi ndio mnapata dharura, mnaondoka kimya kimya kama mko vile. Inafika muda watu tunachukua simu tunawapigia bosi, pesa. Muda wote mbona nimeshinda hapa hapo ulikuwa useme. Mpaka niseme wewe ujue wajibu wako. Tulikubaliana swala la bei. Tunapofanya kazi tulikubaliana swala la bei. Tulikubaliana bei, tafanya kazi kwa shilingi ngapi? Ninapofanya kazi maana nahitaji hela, niseme nini? Na maana pia nini? Na maana nisipodai nitafanya kazi yako bure. Yaani mpaka nije kudai, nilikuja mimi kudai kwamba bosi nataka nikujengee. Wewe mwenyewe uliona, unipendekeza kwa fundi, huyu anafaa kufanyia kazi yangu. Tutaendana. Umemwita fundi, umeniita, nafanya kazi vizuri. Ikafika jioni, yanaanza kuja tena maelezo. Mbona hukuniandaa? Mbona hukuniambia mapema? Wakati mwingine mazao kuleta na jioni. Mpaka saa 11 ndio tukaanza kupigia, oh ndipo mara moja kwenye kikao. Sungezea hela zangu hapa hapa. Maana zile tayari ni za kwangu mimi mmoja. Kwa sababu kwanza nikikuandaa utalipia, nisipokuandaa utalipia, ukichelewesha kunipa utalipia, ukiwaisha utalipia. Kwa vyovyote vitu unavyofanya bado utalipa. Sasa kuna haja gani mwachane na mambo ya ajabu ajabu kwenye vichwa vyenu? Kuna haja gani mzembee kujizungusha zungusha wakati swala la kulipa bado liko pale pale? Haya, utaniambia leo sikukuandaa, utanipa kesho. Sikukunipa ni kule kule. Maana yangu hiyo bado ukichukua nitaichukua vile kama hivi. Vile vile hivyo lazima nitaichukua. Kazi ikishafanyika ni lazima utalipa, sio naomba. Yaani nikishaanza kufanya kazi yangu huwa siombi kazi, huwa siombi hela. Yaani mtu akasema nitaomba, bosi, nimefanya kazi nifikia hapa fulani, nipe hela ni thamani ya shilingi kadhaa. Bosi, nimemaliza kazi yako, nipe hela zangu, nipe hela zangu. Sio naomba, na maana nitakuwa naomba msaada sasa, yaani kama nasaidiwa, nipe. Hapo anza kusema mbona sikukuandaa? Mimi nilikuandaa mimi mwanzo kununua kiwanja. Kwa vile mama ni mimi nilikuandaa, wewe uanze kutengeneza ramani. Nilikuandaa ukalipia kibali cha ujenzi. Kwa vitu vingine vyote akili yako inajiandaa. Kwenye kunilipa hela yangu mimi fundi mpaka mimi nikuandae. Sasa wewe bosi unayetazama kwa sasa hivi, naona nisikilize, kajitathmini. Jitathmini wewe mwenyewe. Jitathmini wewe mwenyewe. Ukiona labda nitoe msisitizo mwingine. Mimi hapa kwangu, mimi naongea hapa, mjenzi wa nyumba. Sasa mimi nayeongea hapa. Ukiona umeniita tufanye kazi, hakikisha pesa ipo. Yaani nikifanya kazi ikifika jioni huwa siandai mtu mimi. Nilishasema naanza kazi kesho, naanza kazi siku fulani, naanza kazi saa hizi. Ninapoanza kazi jioni nahitaji pesa. Sitaki masuala ya kusema wewe mbona hukuniandaa? Huo ujinga sina. Nabomoa nyumba, sina masiara kabisa. Najua kuna watu wanaoniangalia wanafahamu barabara. Sinaga masiara. Mambo yako yameenda vibaya. Mambo mengine yote tunafanya kwa mazungumzo. Mambo mengine yote tunafanya kwa mazungumzo. Wengine hapa wanategemea mshahara mwisho wa mwezi. Akicheki mwisho wa mwezi hizo baki zibaki siku 4 5. Unakuja na mtaa. Bwana mjenzi wa nyumba na changamoto 1 2 3 bwana. Ila hela yako nasubiri mwisho wa mwezi tarehe 28 hela ikitoka. Lakini wewe kama una nafasi hata hii tarehe 22 unaweza ukaendelea kujenga jenga, mimi nitakapotoka hela yako tarehe 28 na kupatia. Ile haina hukumu yoyote. Yaani hata kama unaongea na fundi yoyote, sio mimi tu. Una hela kwa wakati huo, unataka kukopa nguvu yake. Kikubwa ni mapatano. Mmekubaliana, bwana sina, nisubiri mpaka muda fulani nitakapopata nitakupa, naomba kazi yangu uifanye. Kikubwa tumfanyaje? Mkubaliane, mpatane. Ila muda ukifika mpe. Dharura, changamoto, matatizo yanaweza katokea. Umeniahidi 28, bahati mbaya mfanyikazi wa serikali kuna nyakati mshahara huwa anachelewa kuingia. Ni kumtaarifu bwana mjenzi wa nyumba, mambo yalienda vizuri, nitarajia tarehe 28 nitapata kale kama mshahara, lakini bado akaja niingiziwa kwenye akaunti, sijaingiziwa kwenye akaunti yangu, lakini tena tusubiri labda hizi siku mbili tatu hizi zitakapokuwa tayari na kushtua. Kutoka tarehe 28 itakuja tarehe 30, 31 kimya, tarehe 3 kamili basi na unaniporo tu, mjenzi wa nyumba ndio chukua chako bwana, fresh, maisha yanaenda.
Si uniletee ujinga unianze kuniambia mbona kuniandaa. Na nafanya kazi ya kuandaa wewe. Mimi sikuandaa wewe uweze kujenga. Serious kabisa. Mimi sikupatia wazo kwa wewe uanze kujenga. Huna hela usiniite. Usiniite fundi yoyote kama una pesa ya kumlipa. Hatufanyi kazi za maandalizi sisi. Material yote, vitu vyote nimeandaa mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Kwenye hela yangu mimi hujaniambia wewe kuandaa. Pesa masuala ya hela lazima itoke. Kitu ambacho nilichozungumza, dharura zinatokea ndogo ndogo, nakubaliana na wewe, tumekubaliana kazi yangu bana shilingi 700,000, umeniandalia hela, tumeanza, umenipa sio advance 300,000, 400,000, tutakapokuwa tumekubaliana. Of course kazi inaendelea. Kwa bahati mbaya mara tumepata kajali kwenye kale kala kangu kale 700,000, ukachukua 200,000 ukafanyia matibabu, basi sisi tunaona mtu tayari ni mtoto alikuwa anaumwa nini, anapata dharura, tutazungumza, mazungumzo yako yanazungumzika. Si kuelekeza bwana fundi, changamoto kama mlivyoona bwana, imetokea katatizo haka, mtoto sio amelazwa pale rufaa sio wapi, lakini ndio hivyo, nimechomoa kaya kako kanisiri, naomba nisubiri siku kadhaa nikutafutie. Tunazungumza naisha, muda ukifika unatafuta mwenye bwana tayari ipo. Lakini mwisho wa siku ni kitu kingine. Oh bwana, kuna nini nimeshapata tatizo bwana. Na hili na matatizo yanatokea, alafu natumia hela zetu kijinga kijinga, na nyinyi nawaandalia video zenu na nitawachana makavu live. Ha? Jitathmini wewe mwenye tabia unaojiangalia, jitathmini. Unapomwita fundi, yeye anakuwa amekuandaa kwamba uanze ujenzi, eh? Amekuandaa kwamba uandae matilio, amekuandaa uandae ramani, amekuandaa uombe kibali cha ujenzi. Kama jibu ni no, kama jibu ni hapana, hiyo jingajinga kama huo kwa mjenzi wa nyumba mwiko. Hatutaki mafundi. Yaani shida inapokuja, kuna watu wengine tu mafundi wengine ni waoga, ndio wanaanza kupata shida ya kutetemeka. Lakini mimi siwezi nikatetemeka kwa sababu kwanza mimi ni taaluma yangu, mimi ni fundi, ndio taaluma yangu. Kwa hiyo lazima na mimi nidai ninapokuwa kwenye kazi yangu nifanye vizuri, ifika jioni nichukue hela basi. Na wewe kwenye nafasi yako ya kazi unapofanya wewe yeyote, si unachoma chips, si nini, si vyovyote vile, unajuana na wewe na mfumo wako kule, lakini sio kwangu mimi uniletee nianze kunipangia. Oh, leo nitamwambia fundi leo sina hela. Uanzishaji ujenzi. Mazungumzo yote yanazungumzwa tu mapema. Kama unapokuwa umejiandaa, umeandaa hiki, umenitafuta, tukazungumza, tukapatana, kazi inaanza fresh. Ila sio muda wa kuchukua hela unaanza kuniambia mbona kuniandaa. Mimi ndio nilikuandaa mimi mwanzo ujenzi mimi. Nikwambia mimi mwanzo ujenzi. Hapa mna mtu kuandaa mtu hapa wewe. Acheni mambo yenu ya ajabu ajabu wewe. Au mwizi wa akili zilikuwa za kinyanyinga za mafundi wazee wetu ambao sasa hivi mababu washachoka hawezi kujenga. Ndio walikuwa na shida kama hizo. Sio vifundi vijana sasa hizi sisi viongozi mafundi wa miaka 2000 waweze kutuletea masuala ya kuniandaa, anafanya maandalizi ya kuandaa wewe. Wewe una hela kaa pembeni. Ule muda unaohangaika na kwako unaposema wewe ya kuandaa, usingeniita wewe bado nilikuwa kazini sehemu nyingine. Na mtu kafikiri si ukiniita wewe basi sina kwa kwenda. Lazima ujiulize, miaka yote wanafanya kazi kwako, miaka yote najenga kwako, naishije isipokuwa kwako? Unajiuliza na hilo kabla ya yote. Kujipanga kusema fundi nitamwambia hivi, nitamwambia mbona kujiandaa. Kuandaa nani? Sasa mama, fundi mwenzangu wewe, naomba tuweze kusapotiana. Tuachane masuala ya kuendesha endesha na matajiri. Sisi tunafanya kazi zao vizuri, lakini wao wanatusumbua kwenye chetu. Hilo na nyinyi wazee mlikuwa na msimamo, mimi mzee na msimamo. Uweza kukuta nimefanya kazi sehemu nikawa nadaiwa, na yani no, sio nadaiwa au nadaiwa na mafundi, kisa bosi na niambia sijamwandalia haipo. Naweza nikawa nadaiwa au namdai bosi, tumekuwa makubaliano yetu, tumezungumza vizuri, mambo tunayaweka sawa. Mwisho wa siku najua siku fulani bosi wangu atanipa, na mimi vijana wangu nawaelekeza huku, bwana, siku fulani bosi wetu atatupatia, yamefelia kidogo, amepata matatizo hii zaidi, mwelekeo ile zungumza nao fresh, mambo yanaenda. Lakini mimi wa kuendelea kuruhusu na baki tunasema na pale nadai na pale nadai na pale nadai na pale nadai, wewe unasema nadai, unajua na hesabia isha kuzuru. Lakini kichwa changu hiki baba, hizo zilipendwa hizo. Tukutane kwenye comment.